يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watazamaji wapenzi, karibuni kwenye Tiba ya Saumu, ambapo tunazungumzia kuhusu jinsi ya kufunga saumu kwa njia kufatana na mafunzo na tiba ya Kiislamu, ili saumu zetu ziwe ziko sawa na zenye faida ya kiafya. Sasa tumezungumza katika vikao vilivyotangulia, tulielezea kuhusu maji kama mojawapo ya futari ambazo mtu anafuturu nazo, anafungua kinywa chake wakati wa kufuturu. Kitu bora kama tulioelezea ni kwamba ni kutumia vitu kama vile tende, vitu vitamu kama sukari na mengineo. Na tunapozungumzia pia kuhusu sukari, tunakusudia sukari iliyo ambayo isiyokuwa na madhara. Sukari iliyo bora ni sukari ambayo imetokana na miwa. Na maeneo yetu hapa hamna shida kwa upande wa kupata sukari ya miwa. Ila tu tatizo ni kwamba sukari ambayo pia imefanyiwa refinery, imesafishwa, imekuwa refined, pia inakuwa ina madhara yake. Lakini kama kwa sababu inaongezwa vitu vingine vya ziada, madawa, makemikali ambayo yanakuwa ni yenye madhara. Lakini kama mtu atapata sukari ambayo sio refined, ile sukari itakuwa ni yenye manufaa kwake na itakuwa haina madhara, bali ina faida chungu nzima, kama vile riwaya zinazungumzia hadithi za Mtume na Ahlul Bait wake kwamba sukari yenyewe ni dawa. Sukari yenyewe inatumika kama dawa katika tiba ya Kiislamu, lakini kwa sharti ya kwamba iwe ni ya miwa. Kuna nchi nyinginezo ambazo wanatumia sukari ambayo haijatokana na miwa, inatokana na mimea mingineyo, kama vile kuna viazi vitamu ambavyo wanatoa sukari kutokana navyo, na kama hiyo itakuwa haifai, lakini inayofaa ni ya miwa, lakini kwa sharti ya kwamba pia isiwe ni katika ile sukari ambayo ni refined. Ikiwa si refined ndio itakuwa ina faida ambazo zinatakikana. Ama maji ambayo tulikuwa tukielezea zaidi ni kwamba tumeelezea kwamba maji ya vuguvugu ndiyo bora zaidi katika kuanza kufuturu, na pia maji tusitumie maji ya baridi, maji ya barafu iliyokuwa na baridi kiasi cha kufikia kuwa ni barafu au theluji, kitu kama hicho. Maji baridi sana hayafai. Inatakikana tutumie maji ya joto, au kama ni maji ya kawaida ambayo hayana hata ubaridi wala hayana joto, maji kama haya tumesema ya kwamba vizuri, kama ili kukata kiu, tulisema ya kwamba mtu atumie kwa kutumia tende au kwa kuchanganya kwa kutumia na mkate, na kwa maelezo ambayo tulielezea kwenye kipindi kilichopita. Na ama wingi wa maji, yani je, kunywa maji mengi ni sawa au si vizuri? Maji mengi, mara nyingi mtu amefunga saumu, maji yanampungua kwenye mwili wake na ana hamu ya kutumia maji. Sasa mtu akinywa maji mengi atakuwa anapatwa na kiu, na hususan tatizo lingine ambalo pia laweza kupatikana ni kwamba mtu aweza akawa anahisi kana kwamba anahitajia maji kwa sababu ana kiu kingi, lakini sababu kweli si kwamba kiu kile ndicho kinachothibitisha ya kwamba anahitajia maji, mwili wake unahitajia maji, kwa sababu kutokana na baadhi ya vyakula, anapokula baadhi ya vyakula Kikawaida ni lazima atapatwa na kiu na atakuwa atakunywa maji mengi na kiu hakitakatika. Kama vile ikiwa atatumia vyakula vya kukaangwa, vyakula vya kutumiwa mafuta kama vile chapati, mchele pia unalete kiu, wali mtu anapokula unalete kiu. Kuna vitu anapotumia kama vile pia vile vile chakula kama vile makoroni anapokula inalete kiu, na vyakula vinginevyo ambavyo tutakuja pia kuelezea vinasababisha kiu. Hivi mtu akikutumia vitamletea kiu kawaida. Sasa atakunywa maji mengi. Sasa kunywa maji mengi ni kuzuri au la? Hakuna, hakufaidi. Hata hii fikra ambayo husemwa ya kwamba mtu ni lazima atumie maji lita sijui ngapi kwa siku, hiyo kulingana na mafunzo ya Kiislamu sio sawa. Kulingana na mafunzo ya Kiislamu ni kwamba mwili hauhitaji kutumia maji mengi. Maji ambayo mwili unahitajia yanapatikana kwenye vyakula tunavyokula, na uhitaji kunywa maji mengi ndio upate vitu hivyo. Matunda ambayo tunayokula, kwa mfano watermelon, yani tikiti maji, na mboga ambazo tunatumia hizo pia zinaleta maji. Hata mkate ambao tunakula una maji unatupatia kwenye mwili wetu, na wali tunapokula pia unatupatia maji. Maji ambayo mwili unahitajia yanapatikana kwenye vyakula vingi ambavyo tunakula. Sasa kitu muhimu ambacho tunahitajia kufanya ni kuchunga vyakula tunavyovila, yaani tutumie vitu ambavyo vinazidisha maji na kufanya mdomo kuwa na rutuba na mate mengi bila kukauka, na vitu hivi pia tutaelezea. Ama kuhusiana na maji mengi, tunapata kuna baadhi ya hadithi ambazo zinatuelezea madhara yaliyoko katika kutumia maji mengi. Hizi hadithi tukiwa tutawasomea na tuelezee hadithi zenyewe, tunapata baadhi ambazo zinakataza mtu kutumia maji mengi, ya kwamba kuna madhara. Kuna hadithi kutoka kwa Abu Abdillah alayhi salam, anasema ya kwamba la yashrabu ahadukum alma, la yashrabu ahadukum alma hatta yashtahihi, yani mtu asinywe kati yenu, asinywe maji mpaka atakapokuwa anayatamani, anapokuwa anahitajia, ana kiu na maji yenyewe. Kule kunywa maji mengi kuna madhara. Fa idha ishtahahu falyuqallil minhu, na pia maji utakapokuwa umeyatamani, utakapokuwa umepatwa kiu na unatamani kunywa maji yale, yanywe, lakini uyanywe kidogo, usinywe maji mengi. Hiyo hadithi ya kwanza ambayo inasema. Pia nyingine anasema pia imama anasema ya kwamba Imam Sadiq alayhi salam anasema iyyakum wal iktharu min shurbil ma, anasema ya kwamba jiepusheni kunywa maji mengi, kuzidisha kunywa maji mjiepushe nako. Fa innahu madatu likulli da, kwa sababu hii kunywa maji ndiyo asili, ndiyo mada, ndiyo asili ya kila ugonjwa. Yani magonjwa yote yatapatikana ukiwa utakunywa maji mengi. Kwa mfano kwa sasa hivi mtu anapokuwa anwe nini, mvua imenyesha, kumepatikana mafuriko. Kawaida mimea inapopatwa na mvua nyingi, mafuriko yanakuja, ile mimea hata kama maji yale yakishakauka, utakuta mimea ile imeharibika kutokana na nini? Na hii hali ya kuwa kuna yamepatwa na maji mengi. Vile vile kiungo ni vile kiko hivyo hivyo pia vile vile. Ikiwa maji mengi yatapata, mwili wako utapatwa na kuharibikiwa na kupatwa na magonjwa. Pia ingine pia anasema pia imama anasema Lau anna nnasa aqallu min shurbi lma lastaqamat abdanuhum, yani lau kama watu wangepunguza unywaji wa maji basi mili yao ingenyooka, yani ingekuwa sawa bila kuwa na magonjwa. Yani unywe maji kidogo, haimaanishi vinywaji mtu asinywe. Kuna vitu vingine visivyokuwa maji, kwa mfano kama juisi, kutumia vitu kama hivyo inakuwa hamna tatizo. Lakini maji kama maji tu peke yake mtu kutumia kwa wingi yatakuwa yana madhara. Na pia inaendelea pia nyingine, Imam Sadiq alayhi salam anasema ya kwamba lau anna nnasa saharu walam yafturu illa ala ma laqadaru wallahi an yasumu dahar. Yani hii hadithi nyingine tutakuja kuisoma tena huko mbele, anasema ya kwamba lau kama watu wange kula daku na wakose na wawe hawakufuturu ila tu kwa maji, basi wangeweza kufunga saumu milele, yani mwaka muda wote ambao watakuwako wanaweza kufunga. Kwa sababu ya nini? Wamefuturu kwa maji angalau. Hii hata ingawa haina uhusiano sana na hii, tutakuja kuielezea zaidi katika mambo hayo mengine. Tufike hapo. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى.